Wafuasi wanaomuunga mkono Profesa Ibrahim Lipumba wakiwa makao makuu ya CUF Buguruni jijini Dar es Salaam, wakipaza sauti zao kwamba wapo tayari kukabiliana na wale wanaotaka kuvamia ngome yao. Wafuasi wa CUF wanapandwa na mori, huku wakionekana wapo tayari kulinda ofisi yao kwa nguvu zote na kuonyesha kukerwa na kauli iliyotolewa na uongozi wa Chadema kanda ya Pwani Julai 9 ya mwaka huu, wakisema kuwa wanataka kumwondoa Profesa Ibrahim Lipumba ofisini kwake. Kisha kaimu katibu mkuu wa CUF akajitokeza mbele ya wanahabari na kutangaza msimamo wao.
Chadema tashamiri. Lakini nataka tuwaambie Chadema hawatapona. Kufa kwa CUF na Chadema itakufa. Kwa sababu nchi yoyote ambayo ina demokrasi inaheshimu vyama vingine. Nchi yoyote ambayo ina demokrasi, kila chama kina katiba yake. Pia tunawatahadharisha wa Chadema na pia tunawaambia Watanzania wote kwamba CUF ni chama sio taasisi wala sio kampuni ya mtu binafsi. CUF ni taasisi iliyosajiliwa kisheria. CUF ina katiba yake, CUF ina wimbo wake, CUF ina bendera yake, CUF ina uongozi wake, CUF ina viongozi wake kwa mujibu wa katiba na sheria yetu. Kwa hiyo hatutakubali wala hatuko tayari kuingiliwa na mtu mwingine yoyote wa nje. Na niliwahi kusema tangia mwanzo, kuna siku mimi press hapa nikasema yoyote anataka kuingia kwenye mgogoro wa CUF aje kwa lengo la kutafuta suluhu.
Hakuishia hapo, bali akaeleza hatua aliyoichukua juu ya kuandika barua kwa mkuu wa jeshi la polisi nchini, ambayo nakala yake pia itafika hadi kwa msajili wa vyama vya siasa.
Msajili wa vyama vya siasa kweli ni mlezi wa vyama vya siasa. Kwa hiyo barua ambayo tumepeleka kwa IGP na yeye tumempa nakala, ajue kabisa kwamba kwa sababu yeye anasimamia vyama vya siasa. Ndio maana nimesema kwamba vyama hivi viko kisheria. Kwa hiyo kwa kuwa anasimamia vyama vya siasa ni muhimu akajua kwamba nini chama ambacho vimesajiliwa kisheria vinataka kufanya kwa vyama vingine ambavyo pia vimesajiliwa kisheria. Kwa hiyo taarifa anazo kwa kupitia nakala ambayo tumepewa kwa ile barua ambayo tumeweka kwenye vyombo vya dola.
CUF upande wa Profesa Ibrahim Lipumba umesema kila chama cha siasa kitakuwa na wajibu wa kutunza maadili chini ya kanuni ya kuepuka kutumia mamlaka, rasilimali za serikali, vyombo vya dola au wadhifa wa kiserikali, kisiasa au ufadhili wa ndani wa chama au nje kwa namna yoyote ili kukandamiza chama kingine. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.